Boti hii kama ilivyoelezwa hapo awali ilinunuliwa kupitia mradi wa kukabiliana na vitendo vya kihalifu katika Bahari Kuu na Maziwa Makuu nchini kwa ufadhili wa serikali ya Japan kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana wafadhili wetu na wadau wetu wa maendeleo kwa ushirikiano mkubwa huu ambao umetupatia kuwezesha kupatikana kwa chombo hiki muhimu. Ndugu viongozi na watumishi wenzangu, lengo kuu la kununuliwa kwa boti hii ni kuimarisha doria ili kukabiliana na vitendo vya kihalifu katika Bahari Kuu na Maziwa Makuu. Doria hizo ni mwenendo wa juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kukabiliana na vitendo vya kihalifu kama vile uvuvi haramu, uhamiaji haramu, usafirishaji wa madawa ya kulevya, biashara za magendo na utoroshwaji wa nyara za serikali. Hivyo ni matumaini yangu kuwa boti hii itatumika kutimiza lengo lake la msingi la kuimarisha doria na kuimarisha usalama katika mipaka yetu. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, umelizungumza jambo hili vyema sana, na kwa kweli tunachukua commitment ambayo umeitoa kama mojawapo ya nyenzo muhimu za utekelezaji wa jukumu hili ambalo tumepewa na serikali. Ninaomba pia kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ina imani kubwa sana na uwezo wa TASAC katika kusimamia, kutunza na kuboresha mazingira ya uendeshaji wa boti hii. Hivyo kwa sababu ya jambo hili ndiyo maana TASAC imepewa jukumu hili kutokana na imani hiyo kubwa. Tuna imani kwamba chombo hiki kitadumu na kitasaidia sana kutimiza malengo ambayo serikali imeyaweka. Ni matumaini ya serikali kuona kwamba boti hii inatumika ipasavyo kwa shughuli zilizopangwa na ambazo zitajitokeza kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu, pia na mahitaji ya nchi yetu. Aidha, naomba kuasisitiza kuwa matumizi ya boti hii pia yazingatie miongozo, na nashukuru sana Naibu Katibu Mkuu umetoa maelekezo hayo. Naamini kwamba yamepokelewa na yatatekelezwa kama inavyotakiwa. Na niwaombe na niwasihi muendelee kufanya kazi kwa karibu na idara ya management ya maafa ambayo inaongozwa na Brigadia Jenerali Ndagala ambayo iko ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kuweza kuratibu program za uokozi, na ninaamini kwamba zitafanyika hata drills za kuhakikisha kwamba uokozi unafanyika, lakini mafunzo ya sahihi yanafanyika na kupatikana kwa wataalamu wetu. Aidha, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, shirikianeni pia na taasisi zingine za kisekta na kuwa na mipango mbalimbali ya mashirikiano ili kukabiliana na vitendo ambavyo hatuvihitaji katika nchi yetu, ambavyo pia vinaweza kukabiliwa kupitia boti hii. Aidha, uwepo wa boti hii utazalisha maarifa mbalimbali, na ninafurahi sana kwamba tupo hapa katika chuo hiki mahususi kabisa nchini kwetu, na daktari yuko hapa, mkuu wa chuo. Ninaomba TASAC kushirikiana na taasisi za elimu kwa ajili ya kupata, kuhifadhi na kushirikisha maarifa yatakayotokana na uendeshaji na utunzaji wa chombo hiki, yaani knowledge capturing, management and sharing. Ni kwa ajili ya taifa letu na ni kwa ajili ya faida ya ubunifu katika taifa letu. Naamini kwamba maarifa haya yatasaidia katika utafiti, yatasaidia pia mafunzo na ubunifu ambao huo utaendeleza nchi yetu katika teknolojia na ubunifu. Hivyo itasaidia sana hata siku nyingine boti hii huenda ikatengenezwa hapa hapa nchini kwetu.
Kupatikana kwa boti hii itasaidia sana kupambana na vitendo vya kihalifu katika bahari na maziwa makuu. Hivyo basi, boti hii itakuwa chachu muhimu sana kuimarisha mapambano hayo kwa kupanga mikakati mbalimbali na mikakati mahususi na kuongeza jitihada katika kuzuia na kupambana na vitendo vya kihalifu kama vile uhamiaji haramu, usafirishaji wa binadamu na dawa za kulevya na masuala mbalimbali ambayo yote yanatendeka katika mwambao wa bahari na hata maeneo ya maziwa makuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee naomba nitaje baadhi ya faida ambazo Kupatikana kwa boti hii tunategemea itasaidia sana. Faida ambazo kama wizara na kama TASAC tunazitarajia, mojawapo ni tunaamini boti hii itasaidia kuimarisha ulinzi katika bahari kuu kama tulivyosikia kutoka kwenye maelezo ya mtendaji mkuu ambayo ameeleza hivi punde. Pili, boti hii itawezesha kufanya shughuli za uchunguzi na kukusanya taarifa za kihalifu ambazo zitasaidia katika kudhibiti shughuli haramu baharini. Na tatu, tunaamini kabisa kwamba boti hii itasaidia kuimarisha utayari wa kukabiliana na shughuli haramu na hivyo kuhakikisha ulinzi na usalama katika bahari kuu kunadhibitiwa na vitendo vyote vya kihalifu vinazidi kudhibitiwa ipasavyo. Na nne, ni matumaini ya wizara na serikali kwa ujumla kwamba boti hii itasaidia katika kuongeza udhibiti wa ubora wa bidhaa, kwani tutazuia sana shughuli na kukomesha shughuli za uingiaji wa bidhaa haramu na bidhaa hafifu ambazo zinapita njia ambazo sio rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli chombo hiki ni muhimu na bado tunaamini kitasaidia katika kuwezesha wadau mbalimbali wanaohusika na shughuli za baharini na majini kupata mafunzo ambayo yatasaidia katika utendaji wao wa kazi baharini na katika shughuli za usafirishaji majini. Vile vile boti hii itasaidia shughuli za uokozi na kuhakikisha waathirika wa majanga ya majini wanafikiwa kwa urahisi zaidi na kuokolewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Uchukuzi na kwa niaba ya Katibu Mkuu, mimi niseme kwamba kwa kweli boti hii imefika wakati mwafaka. Imefika wakati mwafaka, na sisi tunaamini kabisa kwamba itasaidia sana shughuli za ulinzi na usalama kwenye bahari hii kuu. Na mimi nitumie nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya viongozi wangu kuwataka na kuwaasa TASAC na wadau wote watakaoitumia hii boti kuhakikisha wanashirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Kwanza katika kuhakikisha wanaitunza boti hii vizuri na wanaihudumia vizuri kwa tija na ufanisi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba inapata vitendea kazi vyote muhimu kama mafuta kwa wakati na wakati wote inakuwa tayari, lakini pia kuhakikisha kwamba inapata service zote muhimu kwa kuzingatia miongozo na katalogi zote za boti hii. Huduma kinga kwa chombo hiki itakuwa ni nyenzo muhimu ya kukifanya kidumu na kiishi kwa muda mrefu zaidi.
Baharini na Maziwa Makuu wa mwaka 2022, ambao mwongozo huo ni mahususi kwa ajili ya kuzuia na kukabiliana na shughuli haramu za baharini. Mwongozo huo pia umebainisha taasisi ikiwemo TASAC ambazo zinahusika na uratibu na udhibiti wa usalama katika eneo la bahari na maji ya ndani, na unaainisha majukumu ya kila taasisi, utaratibu wa kubadilishana habari na kutoa tathmini ya utendaji na mapitio ya mwongozo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mwongozo huo imeelekezwa kuanzishwa kwa kituo cha kupokea na kutoa habari kwa mashirika na taasisi za umma za ndani na za kimataifa. Aidha, kituo hiko kitakuwa katika kituo cha uratibu wa uokoaji majini kilichopo hapa Dar es Salaam MRCC, kinachosimamiwa na TASAC na kitafanya kazi ya kwa karibu na kituo cha ufuatiliaji wa uvuvi FMC ambacho kinawajibika kwa kufuata mahitaji yote ya kutoa taarifa za meli za uvuvi mfumo wa ufuatiliaji wa meli na uthibitishaji wa hatua za takwimu kwa mashirika ya kikanda ya usimamizi wa uvuvi. Mwongozo huo pia umebainisha uwepo wa shughuli za pamoja za kukabiliana na vitendo vya kihalifu katika bahari na maziwa. Operesheni hizi zitaendeshwa na taasisi tofauti kulingana na taarifa zinazopokelewa na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Aidha, kwa upande wa TASAC tuna jukumu la kuratibu shughuli za udhibiti wa uchafuzi wa mazingira ya bahari unaotokana na vyombo vya majini, masuala ya utafutaji na uokoaji, usalama wa meli na maeneo ya bandari, kugundua na kukabiliana na umwagikaji wa mafuta chini ya mpango wa kitaifa wa dharura wa kumwagika kwa mafuta baharini, pamoja na kupokea, kutoa na kuchakata taarifa mbalimbali za vyombo vya usafiri baharini ili kuhakikisha shughuli za usafiri baharini zinakuwa salama ndani ya mipaka yetu. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu boti ya doria tunakwenda kukabidhiwa leo Sailfish, taasisi yetu ilishiriki kikamilifu katika hatua zote za usanifu, ujenzi pamoja na ukaguzi kwa kutoa wataalamu ambao walishirikiana na wataalamu wa ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha boti hiyo inajengwa kwa gharama inayostahili na inakuwa na ubora kulingana na mahitaji yaliyobainishwa. Tunaamini upatikanaji wa boti hii umefanyika kwa wakati mwafaka na utachagiza shughuli nyingi muhimu za utekelezaji wa vipaumbele vya mradi wa kukabiliana na vitendo vya kihalifu baharini na maziwa makuu. Pia itasaidia utekelezaji wa majukumu ya taasisi kwa mujibu wa sheria katika usimamizi wa usalama, ulinzi na utunzaji wa mazingira ya bahari unaotokana na shughuli za meli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia makubaliano yaliyoingiwa baina ya taasisi yetu na ofisi yako, tunapenda kukuhakikishia chombo hiki kinakwenda kutimiza malengo ya serikali kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa hafla kukipokea chombo hiki hapa hapa Dar es Salaam. Na taasisi yetu tunakuhakikishia itakitunza, itakuwa tayari muda wowote kutoa ushirikiano kwa taasisi nyingine za serikali ikiwemo Jeshi la Wananchi la Wanamaji, Jeshi la Polisi Wanamaji, Idara ya Uhamiaji, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu, idara nyingine za uvuvi, ili kuhakikisha chombo hiki kinakwenda kuwa suluhu ya matatizo mbalimbali ya kihalifu katika mwambao wa bahari yetu. Mwisho kabisa, na kwa niaba ya bodi na management ya TASAC, nihitimishe kwa kukushukuru pamoja na kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wananchi wanaendesha shughuli zao za majini wakiwa katika hali ya usalama na maisha yao yanalindwa. Pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa kuweka msukumo ili kuharakisha utekelezaji wa mradi huu ambao boti hii ni matokeo yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi